حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الرسول: يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: حامل القرآن حامل راية الإسلام، من أكرمه فقد أكرم الله، ومن أهانه فعليه لعنة الله. وقال أيضا: عليك بتلاوة القرآن فإنه نور لك في الأرض وذخر لك في السماء. وقال القائل: جاء النبيون بالآيات فانصرمت، وجئتنا صارم آياته كلما طال المدى جدد يزينهن جمال العتق والقدم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu Islam, awali ya yote kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na taufiki yake kutuwezesha vile vile kutuwafikisha kuweza kukutana tena katika siku kama hii, siku ambayo ni siku iliyokuwa bora, ni bwana wa masiku yote ya wiki nzima. Vile vile hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema ya afya, kwani afya ndiyo neema iliyo kubwa kuliko neema zote. Afya ndiyo msingi wa kila kitu, kama ambavyo amelisema hilo shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub Al-Kamadhi katika kitabu chake ambacho sisi wanafunzi hukitumia kwa ajili ya kujifunzia masomo mbalimbali aliyoweka mule. Kuna maneno ameweka, anasema la ni'mata a'zama min as-sihha, hakuna neema iliyokuwa kubwa mno kuliko afya. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kututunuku neema hii ya afya tukaweza kufika katika nyumba yake hii, si kwa lengo jingine bali ni kwa lengo la kutekeleza amri miongoni mwa amri zake Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, ama aya ambayo nimetangulia kuisoma ni aya inayopatikana katika suratu Al-Furqan aya nambari 30, sura ambayo kiutaratibu wa msahafu ni sura nambari 25. Sura hii imeshuka tu baada ya kuteremka suratu Yasin, na sura hii ni sura ya Maka isipokuwa aya ya 68 na aya ya 69 na aya ya 70. Aya hizi famadania, aya hizi zimeshuka Madina. Sura nzima ni sura ya Maka isiyokuwa aya tatu hizi ya 68, 69 na aya 70. Aya hizi zimeshuka Madina. Jumla aya zake wa ayatuha 77, jumla aya zake ni aya 77. Imeteremka baada ya kushuka suratu Yasin kama tulivyoeleza. Katika aya hii tuliyoisoma ya 30, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza yale ambayo mtume wake ambaye amemtuma kwetu sisi Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anoyashtakia kwake yeye. Ni yapi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyashtakia? Allah anasema katika aya hii, waqala ar-rasulu, ayi Muhammad, amesema mtume. Nani huyo? Ni Muhammad. Amesemaje? Ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika jamaa zangu, hakika watu wangu wameifanya hii Qur'ani kuwa ni yenye kuhamwa, ai matrukan, kuwa ni yenye kuachwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa mashtaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutushtakia sisi kuwa Qur'ani tumeihama. Na kweli ukiangalia kwa makini, ukichunguza, ukifuatilia kwa makini katika zama tulizokuwa nazo, Qur'ani tumeihama, tumeifanya Qur'ani si lolote si chochote. Qur'ani imehamwa katika namna nyingi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha na muda ukitutosha, Tutazielezea nukta tatu ambazo nimefanya tafiti, Qur'ani imehamwa katika nukta hizo. Nukta ya kwanza, Qur'ani imehamwa katika kusoma. Katika zama tulizokuwa nazo tumekuwa si wasomaji wa Qur'ani, Qur'ani tumeitupa. Nukta ya pili, Qur'ani imehamwa katika kutakiwa shifa, yani kutakiwa ponyo. Sisi Waislamu kujiponya na Qur'ani tumehama katika nukta hiyo. Nukta ya tatu, Qur'ani imehamwa katika kutakiwa hukumu. Ukifuatilia kwa makini utaona wengi katika sisi hatupendi kuhukumiwa na Qur'ani. Hizi ndio nukta tatu ambazo nitazizungumza pale ambapo muda utakuwa ni wenye kututosha. Tuone ni namna gani Qur'ani tumeihama katika zama tulizokuwa nazo. Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ameshtakia kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwa Qur'ani tumeihama. Lakini kabla ya kuzieleza hizo nukta, kwanza tuifahamu Qur'ani ni nini. Taarifu al-Qur'an, al-Qur'an huwa kalamu Allahi al-mu'jiz. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yenye kushinda, yenye muujiza. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu yenye ushindi. Hakuna maneno ambayo yanaweza kuwa juu ya Qur'ani yakashinda. Almunazzalu ala khatamil anbiyai wal mursalin, Qur'ani ambayo imeteremshwa juu ya mwisho wa manabii na mitume mursal. Kuna tofauti ya nabii na rasuli. Hapa sio mahala pake na muda, tunahofia muda tungelieleza hili. Kuna tofauti ya nabii na rasuli. Hivi ni vyeo viwili tofauti, lakini katika vyeo hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amevikusanya vyote. Biwasitati al-amin, Qur'ani ambayo imeteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukati na kati wa al-aminu, ai Jibril alayhi salatu wasalam, naye ni Jibril, ishuke juu lake rehema na amani. Al-maktubu fil masahifi, Qur'ani ambayo imeandikwa ndani ya misahafu kama tunavyoona. Almanqulu ilaina bitawaturi, Qur'ani ambayo imeurishwa kutufikia sisi kwa tawatur, maanake imekuja katika namna ya pamoja kutoka Qur'ani imeteremshwa kutoka Lauhil Mahfudh kuja mpaka Baitul Izza, katika nyumba ambayo ipo katika wingu wa dunia ambayo tunaiona wingu huu hapa duniani, kuna nyumba inaitwa Baitul Izza, ndipo ambapo Qur'ani iliteremshwa yote kwa jumla kutoka Lauhil Mahfudh kuja hapo iliteremshwa yote kwa jumla. Kutufikia sisi iliteremka kwa kiasi cha matukio ambavyo yalikuwa yakitokea. Ima kuamrishwa jambo inateremka aya kuja kuamrisha jambo, ima kukataza jambo inateremka aya au sura kuja kukataza jambo. Ndivyo Qur'ani ilivyoteremka. Kwa hiyo anatuambia almanqulu laina bitawatur, Qur'ani ambayo imeurishwa, maana kuwa imeteremshwa kutoka huko iliko mpaka kutufikia sisi kwa tawatur, ndivyo ilivyotuteremkia hii Qur'an. Almutaabadu bitilawatihi, Qur'ani ambayo ni yenye kuabudiwa kwa kule kusoma kwake. Almabduu bi surati al-Fatiha, Qur'ani ambayo ni yenye kuanzwa au imeanzwa kwa suratul Fatiha. Ukiangalia katika utaratibu wa msahafu, sura iliyoanza ni suratul Fatiha, almuhtatimu bi surati Nas, na imeishiliziwa na suratul Nas. Ukiangalia sura nambari 1 kiutaratibu wa msahafu ni suratul Fatiha, na sura nambari 114 ni suratul Nas. Ndivyo ilivyopangiliwa, ambayo Qur'ani nzima ina sura 114. Anzalahu Allahu tabaraka wa taala, ameiteremsha Mwenyezi Mungu kutakata mbali kwake na kutukuka, liyakuna dusturan lilumma, ili iwe ni katiba ya umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu katiba yetu ni Qur'an. Pale ambapo panatakiwa hukumu katika mambo ya Kiislamu, lazima turudi katika katiba yetu ambayo ni Uislamu, katiba ambayo hii haifanyiwi marekebisho, tofauti na katiba ambazo wanazitengeneza wanadamu. Utakuta kila baada ya muda fulani hufanyiwa marekebisho, au watu hudai katiba ifanyiwe marekebisho, imepitwa na wakati, lakini si Qur'an. Qur'ani imekuwa ni katiba, lakini si yenye kufanyiwa marekebisho, haina expiry date. Vile vile wa hidayata lilkhalqi, imeteremshwa kwetu sisi iwe ni uongozi, wa hidayata lilkhalqi, na ili iwe ni uongozi kwa viumbe. Waliyakuna ayatan ala sidqi rasul, na iwe Qur'ani ni muujiza juu ya kuthibitisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa burhanan sati'an, na ni hoja yenye kukata kabisa, ala nubuwatihi, ya kuthibitisha unabii wake, wa risalatihi, na utume wake. Wa hujjatun qaima, wa hujjatan qaima, na vile vile liwe ni hoja yenye kusimama ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Kama ambavyo tumeeleza kwamba Qur'ani si yenye kuexpire, imeteremshwa lakini haina ukomo, kwamba inaweza ikafanyiwa marekebisho. Katiba hii tutakuwa nayo mpaka pale itakaposimama Kiyama. Na Qur'ani hii ni muujiza, bal huwa almujizatul khalida, ni muujiza wenye kudumu milele, allati ambao tatahadda alajyal, umevieneza vizazi mbalimbali, wal umama ala karri alazman, vile vile na nyumati nyingi, ala karri alazman, juu ya kujirudia rudia zama, wa mara duhur, na kupita miaka. Hii ndiyo Qur'an. Ndiyo maana mshairi mmoja katika wasemaji akasema katika maneno yake, anasema jaa nabiyuna bil ayati fansaramat, wamekuja mitume waliopita wengi kwa miujiza mbalimbali, lakini ikatoweka ile miujiza. Akasema huyu msemaji, wajitana, na umetujia sisi we Muhammad, bikitabin ghairi munsarimin, kwa kitabu ambacho si chenye kupitwa na wakati. Ayatuhu, aya zake zilizomo ndani ya kitabu hichi, kullama tala almada, kadri zinavyorefuka zama, jududun, ndio zinakuwa mpya zile aya, hazipitwi na wakati. Yuzayinuhunna jamalu litqi walqidam, zimepambwa aya hizi na uzuri wa ukongwe na utango. Tangu enzi Qur'ani ilivyoteremshwa mpaka leo Qur'ani inakwenda na zama tulizokuwa nazo. Kwa hiyo baada ya kuipata taarifi hii ya Qur'ani, na sasa tuangalie namna gani Qur'ani imehamwa. Tumesema Qur'ani imehamwa katika nukta tatu. Tuanze nukta ya kwanza, tumesema Qur'ani imehamwa katika kusomwa. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, ni ibada iliyokuwa kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, afdalu ibadati ummati, bora zaidi ya ibada ya umma wangu, qira'atul Qur'ani, ni kuisoma Qur'ani, ndio ibada iliyokuwa bora zaidi. Tena kuisoma kwenyewe iwe ni kwa kuifahamu au kwa kutokuifahamu, haijalishi, iwe unasoma unafahamu maana ya kile unachokisoma au hukifahamu, kile kitendo cha kuisoma tu Qur'ani yenyewe ile ni ibada, kama tulivyoona katika taarifu kule ametueleza almutaabadu bitilawatihi, Qur'ani ni yenye kuabudiwa kwa kule kusoma kwake. Ina maana wewe ukiisoma tu Qur'ani, haijalishi umeelewa au hujaelewa, unapata malipo. Kila herufi moja unapata thawabu 10 unapoisoma Qur'ani. Imepokewa hikaya kwamba Al-Imam Ahmad aliona burahani za Mola wake usingizini, akamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ishara zile alizoziona, akamuuliza Bora zaidi kwa yule anayejikurubisha kwalo katika wale wanaojikurubisha kwako. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, bikalami ya Ahmadu, ni kwa maneno yangu ewe Ahmad, ndiyo mtu anakuwa karibu na mimi. Qala, akauliza Imam Ahmad, bifahmin au bighairi fahmi, kwa kuielewa maana yake hiyo Qur'ani au kwa kutokuielewa? Qala, akasema Mwenyezi Mungu, bighairi fahmin, hata pasi na kuielewa hiyo Qur'ani, lakini ndiyo inakuwa ubora zaidi na mtu anakuwa karibu yangu zaidi kwa kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo katika zama tulizokuwa nazo Qur'ani imehamwa, hatuwafundishi watoto wetu Qur'ani, sisi wenyewe hatuisomi Qur'ani na wala hatuwafundishi watoto wetu Qur'ani. Hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alaika bitilawati alqur'ani, ni juu yako wewe kuisoma Qur'ani. Yani ni lazima, ndio maana yake ni muhimu wewe kuisoma Qur'ani. Fa innahu, kwa sababu hiyo Qur'ani hiyo utakapoisoma hiyo Qur'ani itakuwa ni uombezi wako, itakuwa hiyo Qur'ani. Mtume anasema fa innahu nuru lak, hakika hiyo Qur'ani itakuwa ni nuru kwako wewe fil ardi, maanake hapa duniani, wa dhukhru lak, na itakuwa ni akiba yako fi samai, maanake akhira. Utakapoisoma Qur'ani itakuwa ni nuru kwako wewe hapa duniani na itakuwa ni akiba kwako wewe akhira, siku ambapo utafufuliwa. Kwa hiyo tuwasomesheni watoto wetu Qur'ani na sisi wenyewe tuisome Qur'ani. Leo hii katika nyumba ya Muislamu ukiingia utaikuta Qur'ani imewekwa kwenye kabati, kama utabahatika kuikuta, lakini utaikuta imewekwa kwenye kabati, ina vumbi la miaka na miaka. Wale maustadhi ambao huenda wakafanya dua mbalimbali, kwa bahati mbaya wakawa wamesahau kubeba Qur'ani, wakiomba misahafu, basi akiletewa nakuta ile Qur'ani ina vumbi, kuonesha kwamba Qur'ani hii haisomwi muda mrefu, kwamba sisi wenyewe hatuisomi na wala watoto wetu kama hawa hatuwafundishi kuisoma Qur'ani. Ni yapi madhara yake? Madhara yake ni makubwa sana kwa kutokuisoma Qur'ani na vile vile kutowafundisha watoto wetu Qur'ani, kwa sababu sisi itakapokuwa hatuijui hii Qur'ani na ikawa hatukuwafundisha watoto wetu wakawa hawaijui Qur'ani, itakuwa Uislamu utapotea. Tutawapa makafiri nafasi ya kuingiza maneno yao katika Uislamu na watu wakaamini kuwa ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ijapokuwa Allah mwenyewe ameahidi kukilinda kitabu hiki. Tunaona katika miaka iliyopita zilitengenezwa Qur'ani feki, zilipatikana. Kuna sura ikaitwa Suratu Corona, kuna sura iliitwa Suratu Angel. Zilitengenezwa Qur'ani ambazo wanaokusudiwa ni hawa watoto wetu ambao sisi hatutaki kuwafundisha Qur'ani. Vile vile tazama katika kadhia ambayo imetokea hivi karibuni, kuna mtume wa kike amezuka huko katika visiwa vya Zanzibar, amedai utume, amekuja kujinasibu kwamba yeye ni mtume, lakini mtume huyu hana kitabu. Alipohojiwa akasema huenda nitapewa kitabu. Tumwache na madai yake. Nazungumzia hasara ya watoto kutokuwafundisha Qur'ani. Lau kama huyu mtume aliyezuka katika zama hizi ametujia sisi ambao hatufahamu chochote katika Qur'ani, tungemwamini. Sasa tutakapokuwa hatuwafundishi hawa watoto wakafahamu kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Wasipoifahamu hii aya watawakubali hao mitume wanaokuja. Mwenyezi Mungu anasema ma kana Muhammadu, hakuwa Muhammad aba ahadin min rijalikum, ni baba wa yoyote katika waume zenu, walakin rasulallah, lakini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ni mtume wa mwisho. Qur'ani imetuainishia hivyo. Sasa tusipo Tusipowafundisha Qur'ani vijana wetu hawa, itafika zama hawa mitume wakija, mitume wa uongo wataaminiwa, kwa sababu watoto hawaifahamu Qur'ani. Katika miaka ya nyuma pia zilitokea, kuna mtume mmoja alitokea hapa Dar es Salaam anaitwa Hamza maarufu, kama watu walifuatilia kisa chake. Yule bwana akawashughulisha mashehe, lakini ilikuwa akili zake zifanyi kazi. Aya aliyokuja nayo kuitumia mtume huyu aliyekuja, ajabu ilikuwa hana kitabu, anatumia Qur'ani ambacho kitabu hichi amepewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya aliyokuwa anaitumia anasema, wallahu yad'u ila Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu anakuiteni muje Dar es Salaam. Anavyoifasiri yeye aya, Mwenyezi Mungu anakuiteni muje wapi? Dar es Salaam kwa Mtume Hamza. Lakini kumbe sivyo. Wallahu yad'u ila Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu anawalingania ili mpate kuingia katika nyumba ya amani ambayo ni peponi. Lakini wanatokea mitume kama hawa, wanakuja wanabadilisha mitume feki hawa, wanakuja wanaibadilisha Qur'ani kutaka kuwachanganya. Wanaokusudiwa ni hawa watoto wetu ambao tumewazaa. Maana sisi wenyewe angalau tumezijua hizo kul huwallahu ahad. Basi tujitahidini na sisi tuweze kuwasomesha hawa watoto wetu waweze kuielewa hii Qur'an. Kwa mujibu wa utaratibu wa hapa na muda unavyokwenda, tutaikata hii khutba. Panapo nafasi tutaendelea katika masiku mengine inshallah tukipatikana nafasi. Alhadith qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hamilul Quran hamilu rayat alislam, man akramahu faqad akrama Allah wa man ahanahu fa alayhi la'natullah. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Amma ba'd. Ayuha nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na hotuba yetu ya pili, tukiimalizia kwa ufupi kwa sababu muda umeshakwisha kwa mujibu wa ratiba. Tukiimalizia nukta hii ya kuwa Qur'ani imehamwa katika upande wa kusomwa, tumeona kwamba namna ambavyo Waislamu kitabu chetu Qur'ani tumekitupa, hatuwasomeshi watoto wetu Qur'ani, na katika kuwasomesha watoto Qur'ani ni kuwatazama walimu wa madarisi. Miongoni mwa kukienzi kitabu hiki ni kuwatazama walimu wa madarisi ambao ndio wanaoifundisha hii Qur'ani. Lakini katika wakati tuliokuwa nao tunaona kwamba walimu hawa tumewatupa katika mtu ambaye hana thamani katika zama tulizokuwa nazo, Ni mwalimu wa madrasa ambaye yeye ndio hushinda kutwa kuwafundisha vijana ambao sisi tumemkabidhi awafundishe Qur'an, lakini tumemtupa mwalimu huyu. Leo hii mwalimu wa madrasa atoke akafanye shughuli zake kwanza bodaboda mpaka 11:30 12 ndo awaimbie wa madrasa. Huo muda haupatikani wa kumfundisha mtoto akaielewa Qur'an. Na hili yatakiwa tulifahamu. Mwalimu wa madrasa anafanya juhudi kubwa sana kumfundisha mtoto, lakini si katika majukumu yake. Hili pengine watu hatulielewi, si katika majukumu yake. Yeye amesoma, sheria inamtaka afanyie kazi alichokisoma, sawa ya, na yatakiwa afundishe, si ndivyo? Lakini hakulazimishwa amfundishe kila mtu. Anaweza kumfundisha mkewe nyumbani, ikawa ile dhima ifanyaje, imemuondoka. Akamfundisha mwanawe nyumbani, ile dhima ikafanyaje, imemuondoka. Nani amepaswa kumfundisha mtoto? Ni mzazi mwenyewe, ndio sheria inavyosema. Mzazi wewe ndio unatakiwa umfundishe mwanao mwenyewe Qur'an, uwezo nao mfundishe nyumbani, kwa sababu umejiona uwezo una, ndio kampelekea yule ustadhi kule madrasa. Basi muangalie, kwa sababu na yeye kaacha mambo yake. Kitendo cha kumpelekea wale wanafunzi, na maana umemwambia wewe simamisha shughuli zako, wafundishe hawa watoto. Sasa utakapomwacha hii Qur'ani haiendelei, dhima hii utakwenda kuulizwa wewe siku ya Kiyama, hata kwenda kuulizwa yeye. Kwa hiyo hili tulifahamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, adibu auladakum ala thalathi khisali, wafunzeni adabu watoto wenu juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, hubi nabiyikum, kwanza wampende mtume wenu, wa hubi ahli baitihi, na vile vile wawapende watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile wa qiraatul Qur'an, na vile vile waisome Qur'an, wapende kusoma Qur'an. Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Mtume anasema fa inna hamalata alquran, kwa sababu mwenye kuibeba Qur'ani fi dhillillahi, atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu yauma alqiyama, siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hapatakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwanza tuwafundisheni watoto wetu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwe ni wenye kukitupa hichi kitabu, tutakwenda kuulizwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshatoa mashtaka, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ewe Mwenyezi Mungu, watu wangu wameifanya Qur'ani hii ni yenye kuachwa. Tutakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa haya mashtaka aliyosema Mtume ni ya kweli? Kwa Waislamu nawahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu, tuweze kuisoma Qur'an, tusihame Qur'an. Kuna faida nyingi sana katika kuisoma Qur'ani, lakini muda haututoshi, muda haututoshi. Tungezieleza faida nyingi sana. Miongoni mwa faida tuchukue hii moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha khatama al-abdu al-Qur'ana, pindi atakapohitimisha mja Qur'ani, maana yake akisoma Qur'ani mpaka akaimaliza, salla alaihi inda khatmihi, humtakia rehma, kumswalia maana ni dua. Swala maana yake ni dua. Baadhi ya wenzetu huwa hawaelewi maana hili neno, wakisikia inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, unauliza kwa nini Muhammad aswaliwe? Nyie mnamswalia Muhammad. Uliza wanaojua maana ya jambo wakupe maana. Swala ni dua. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wasalli alaihi inna salataka sakanun lahum. Mwenyezi Mungu anasema waombee dua wao, kwa sababu dua yako ni utulivu kwao. Swali kilugha ya Kiarabu lake ni dua. Kwa hiyo mtu ambaye atahitimisha Qur'ani, salla alaihi inda khatmihi, huombewa dua wakati wa kuhitimisha Qur'ani situna alfa malakin, malaika 60,000 wote humwombea dua mtu ambaye amesoma Qur'ani akaihitimisha.
Tumalizie na kisa kifupi ili tuhitimishe hotuba yetu kwa nukta hii. Kuna bwana mmoja alikuwa na binti yake, binti ambaye tayari ameshafikia marika ya kuwa sasa anaweza akapewa mume akaishi naye. Katika hali kama hiyo, tunajua kwamba watu sasa hutazama pale na watu kupeleka maombi kwa utaratibu wetu tuliokuwa nao, kupeleka barua za posa na nini. Kwa hiyo yule binti ziligongana posa tatu, zilifika posa tatu kwa yule mzee. Hakujua yule mzee ni ipi haikubali katika zile posa. Alichokifanya yeye akawakusanya, akawaita wale wahusika wote wote pale, akawaita siku moja, kawaandalia vizuri, akakaa nao ukumbini, akawapa mtihani ili kujua ni nani ambaye atafaulu katika mtihani huo ili aweze kumwozesha binti yake. Katika mtihani ule, kwanza alianza wa kwanza kuulizwa, akaulizwa, bwana wewe jina lako unaitwa nani? Yule bwana akasema mimi naitwa Ibrahim. Yule mzee akasema mashaallah, jina zuri, una jina la kipenzi cha Allah, Khalilullah. Lakini unafahamu kama ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa Suratu Ibrahim, unafahamu hilo? Yule bwana akamwambia ndiyo, nafahamu, naomba nisomee japo aya chache. Yule bwana kwa sababu si katika watu waliofunzwa Qur'ani hakujua kusoma. Akafuatwa wa pili, akaulizwa, na wewe bwana mkubwa unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Muhammad. Mashaallah, una jina zuri, jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi unafahamu kama ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa Suratu Muhammad? Akamwambia ndiyo, nafahamu, naomba nisomee japo aya chache. Yule naye wa pili akashindwa, kwa sababu si katika watu waliofundishwa Qur'ani. Akabakia mmoja wa mwisho, akamwelekea yule mzee akamuuliza, na wewe unaitwa nani? Yule bwana kwa kuona mazingira ya wenzake, haraka haraka akamwambia mimi naitwa Qul huwallahu ahad. Kwa kuona kwamba sasa kinachofuata ataambiwa tusomee hilo jina lako ambalo umelitaja. Kwa hiyo mbio mbio kusema naitwa Qul huwallahu ahad. Kwa hiyo tusifanye hivi kutaka kujibadilisha majina kwa kutaka kuoa mabinti wa watu kupitia Qur'an. Tukitaka hivyo tuisome Qur'an.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi warda Allahumma 'an as-siddiqayn al-jalilayn ash-shahidayn al-Imam Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdillah al-Husayn. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin. Allahumma ayyid al-islam wal-muslimin wa a'li bi fadlika kalimata al-haqqi wad-din. Allahumma ji'naka ta'ibin wa fi 'afwika raghibin, fa'amilna bi ihsanik wa tawallana bi nasrik wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'inna wa aminna fi awtanina wa la taftinna warfa maqtaka wa ghadabaka anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna waqdi hawaijana wa hawaij as-sa'ilina min al-muslimin واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر.